Hata kama umelala ndani, unasikia sauti inapenya mpaka mbali, unasikia upako wa Bwana unashuka ndani mwako. Chomoka sasa jioni, ukimbie mahali hapa, uje uguse pindo la Yesu, uje uguse pindo la Yesu. Natamani, natamani Yesu jamani, analipa, analipa Yesu, analipa Yesu, analipa Yesu, analipa Yesu. Acha nimtangaze Yesu wangu, acha nimseme Yesu. Wachungaji jamani, tumsemeni Yesu, tusiache, tusichoke, tusibabaishwe na maneno ya wanadamu. Lazima tu tuseme uzuri wa Yesu, matendo ya Yesu, tumseme Yesu alivyo, alivyo, mmoja mmoja, hivyo hivyo. Hebu sema makutano, amen. Haleluya. Ndio maana eti mama ukimwambia mwingine kwamba okoka mama, nakwambia mme wangu mimi alishakataa. Kama mme wako anakupenda, kwa nini siku wa siku ukifa tu, kifa tu namna hii, siku sasa umepelekwa malaloni, umefikishwa kule, naitwa sasa linaitwa ni baba, inasema ya kwamba unaambiwa kwamba baba weka mchanga mara ya mwisho sasa mme wako aweke mchanga, halafu li baba la watu eti na wewe unasema ya kwamba mimi sitaki kuokoka, nampenda yule bwana. Acha kutudanganya bwana, lenyewe halikupendi, anayekupenda ni Yesu tu. Ungekuja kwa Yesu, kwa Yesu ni kuzuri bwana, kwa Yesu ni kuzuri. Acha mimi nimhubiri Yesu, acha niseme kwa ujasiri, acha nitambe, niko ndani ya Yesu, sibabaiki wala kutisika, nina Yesu ndani ya moyo wangu. Makutano sema amen. Haleluya. Yaani ikiambiwa ya kwamba weka mchanga, tupia mchanga namna hii, likitupa tu huko kule, halafu linarudi nyuma linasema najirelax mdogo mdogo. Haleluya, makutano. Eti na wewe unasema ya kwamba mume wangu ananipenda, mke wangu yani anasema kwamba nenda jumla na jirelax kidogo na kahewa. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Lakini tunakuhubiri habari za Yesu na wewe umeng'ang'ana tu unasema nimwache kweli mume wangu, nimwache. Wewe subiri siku ikifika utaki ungechomoka mapema mapema peupe ukakimbia kwa Yesu. Jioni ya leo ukasema kwamba ukapenya kama yule mwanamke, ukasema lazima tu nikagusa pindo la Yesu, lazima tu nikimbie. Ukakimbia ukaja kugusa pindo la Yesu ili upone na shida zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama mnajifanyaga tu mnajua, lakini kwenye hamna. Eti nampenda mume. Kila siku mwanamume anakulisha matembele na nyanya chungu, halafu na wewe unasema nampenda. Ukuambia kwamba wokovu hautaki kuokoka, halafu kila siku kadira ni kale kale. Bwana Yesu asifiwe. Unatuzidi nini sisi ambao tuna Yesu ndani ya mioyo yetu? Tunameremeta vizuri, hatutishiki, yani tunapendeza hata tukiwa tunatembea, tunajiraksi. Ni kwa sababu gani? Tuliyembeba ni mkubwa, tuliyembeba ni mkuu, tuliyembeba ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, jioni ya leo hebu tamani kuchomoka kama yule mwanamke, upenye tu katikati ya makutano, useme ya kwamba wifi bye bye, baba mkwe bye bye, iwe mjomba bye bye, mimi naenda kwa Yesu, mimi nakimbia kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni kila kitu, kwa sababu Yesu anatupenda. Ndio maana akaleta mkutano mahali hapa, ndio maana tunahubiri Injili. Hebu makutano sema me, sema me, sema me, sema me, sema me, makutano sema me. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wababa nao wasiseme. Haleluya. Bwana asifiwe makutano. Mababa ambayo hayajaokoka ni machoyo. Nikuambie kitu. Yaani yanafanyaga hivi, ikimzalisha mwanamke ta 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 ta, wakifika watatu ana Yesu ndani ya moyo wake, amembeba Yesu, amembeba Yesu ndani ya moyo wake. Ndio maana hatutishiki.
Haleluya. Kuna baba, kuna wababa sasa, haya mababa yanayopenda vimada. Hebu sema tu vimada. Nimwage zege nisimwage? Niseme nisiseme? Wanakwaya wangu, punga mkono namna hii. Mwambie mwenzako acha kushangaa. Mwambie mwenzako acha kushangaa. Acha injili ilime bana. Haleluya. Wababa sasa kuna mengine majini tu, maana make mengine wewe unasema ni mwanamke, kumbe ni jini. Unamwacha kumpenda mke wako. Ndio maana kila siku tunahubiri injili, tunasema ya kwamba chomoka uje kwa Yesu, lakini na wewe unajifanya haujui, umening'iniza tu hayo mandevu kama mastiri waya. Sisi tunahubiri injili, wewe umeyaning'iniza namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tule tudada tule tunaosukaga hivi, halafu tunajichubua, halafu hawajui kwamba yale ni majini tu bwana. Kapita kadada kamoja sasa, kumbe lilikuwa jini bwana. Ikawaona kwamba baba fulani yuko hivi na baba fulani yuko hivi, kila siku anapata hela, nifanyaje au kuwakomesha? Kasema ngoja sasa, hilo jini ikasema hebu ngoja mimi nitengeneze sasa, niwakomeshe hao baba, nimwage nisimwage? Kafanyaje? Kasema sasa vizuri, likajigeuza sura, halafu likasuka vizuri, halafu likarendemsha sasa, likapeleka kama kajicho moja hivi, halafu likafunika funika, halafu likanunua na zile viatu vile vile vinini hizo ndazijua hizo hizo hizo, ehe, halafu kakapiga pensi ya umu, kapita sasa barabarani. Pita barabarani hivi, wa baba sasa, haya mababa malevi, haya mababa, haya mababa, haya ambayo hayajaokoka haya, yakaanza kuangusha udenda, kila limoja udenda linasema ninamchukua hakika huyo dada lazima, yani nimeacha mke wake. Sasa yakawa sasa hivyo, kale kadada na kenyewe kanajipitisha. Baadaye moja likachomoka, ikaendapo dada nakupenda, na kenyewe na lenyewe jini hilo likasema na mimi nakupenda, ehe, kine, ehe, moja mbili tatu, tutakutania baya wapi? Unajua wewe ya Nsumba huko. Ehe, na mwingine hivyo tu, mimi naenda kulipa 200,000, wewe umetoa 100,000. Lakini mwanamke jamani ameachwa na kula tembele na nyanya chungu tu. Wa mama jamani, mimi wa mama naonea huruma wa mama jamani, okokeni tu. Lakini ukiokoka ukimpata Yesu, yani mwanamume hawezi kukubabaisha. Unamwambia tu Yesu shughulika na hurumia wa mama. Nikiwatazama hivi jamani, na wahurumia wengine jamani, umeolewa ni baba mandevu na wewe mama umo tu, halafu linaenda kunywa kule pombe, linakuja linajikojolea kojolea, lakini wa mama umo tu. Na wapo huruma wa mama, jichapieni mkofi. Haleluya. Sasa wa pili tena kakampa, akaja 200,000, kampanga, tutakutana gesti ile pale, ukienda Nyangomango pale, ukipita uchochoro ulo kuna gesti hapo, tutakutana. Ehe, akaja tena watatu, kaliwapanga mpaka watano, wanne.